Ishu ya Tuisila Kisinda na utata wa usajili wake ndani ya klabu ya Young Africans kutokea klabu ya RS Berkane imechukua history na headline kubwa zaidi kwenye idadi ya wachezaji wa kigeni, na sasa hivi kila mmoja amekuwa anatoa maoni yake tofauti. Sasa utata haupo kwenye idadi ya wachezaji wa kigeni, bali kama inawezekana kufanya mabadiliko ya mchezaji kabla ya dirisha kufungwa, naona kanuni ni bubu katika eneo hili hapa, maana kwamba huku kwetu si kawaida kwa ligi kuanza huku usajili ukiwa unaendelea. Kanuni inakataza kuzidisha idadi ya wachezaji wa kigeni. Sasa hapa inabidi tusaidiane kutafuta sehemu inaongelea pengine kubadili au kufanya replacement au kutafuta mbadala bila kuathiri idadi ya wachezaji wa kigeni kwenye dirisha moja la usajili. Utata mimi nadhani ndo huko hapa, kwa mujibu wa maoni yangu mimi, kwa kila hiki ambacho kinaonekana kuzungumzwa zaidi na zaidi. So kumetokea sintofahamu kuhusu masuala ya usajili, hasa swala la mchezaji Tuisila Kisinda. Wacha tuone ufafanuzi katika hili, kwa sababu kanuni za usajili za TFF zinataka ili mchezaji aweze kukamilika kucheza ni lazima akamilishe kila kitu na leseni, sawa eh? Kwa mujibu wa kanuni za TFF, katika usajili wa wachezaji wa kigeni kuna idadi ya mwisho na juu kabisa ambayo ni 12. Hivyo basi, kwa maana hiyo hiyo, katika usajili wa CAF hapawezi kuwa majina ya wachezaji wa kigeni zaidi ya 12, ingawa idadi ya jumla ya usajili wa wachezaji kwa TFF na CAF ni wasiozidi wachezaji 40. Timu zote zinazoshiriki CAF Interclub kutoka Tanzania kwa maana ya Yanga, Simba, Azam na Geita zilipaswa kuwasilisha usajili wao kwa wachezaji CAF kwa kipindi maalum kilichowekwa na CAF. Katika uthibitisho wa vilabu hivyo, mwisho ulikuwa ni tarehe 31 Julai mwaka 2022, na unaweza kuamended chochote katika listi hiyo kupitia shirikisho lako kabla ya mwisho wa dirisha kubwa la usajili halijafungwa tarehe 22 Agosti ya mwaka wa 2022. So baada ya muda huo sasa kupita, hauwezi kurekebisha au kuondoa chochote katika CAF zaidi ya kuongeza katika pungufu, kwa maana kama haujafikia wachezaji 40 unaweza kuongeza, ila kwa ukomo wa wachezaji 7 tu. So chochote kinachofanyika baada ya muda huo, muda wowote wa nyongeza hadi tarehe 15 Septemba kitasomeka ni katika usajili wa dirisha dogo linalofuata Januari mwaka wa 2023. Sasa swala la Kisinda, Tuisila Kisinda amesajiliwa na Yanga na kuwasilisha jina lake CAF kwa maombi rasmi siku ya mwisho wa usajili tarehe 31 Agosti ya mwaka huu, na kuweka kiambatanisho cha maombi kutaka jina la mchezaji wa Yanga Kambole litoke liingie la Kisinda. Kwa mujibu wa kanuni na taratibu, tayari Yanga walikuwa na orodha ya usajili wa wachezaji ambao wamewasilishwa TFF na kupata leseni, na tayari majina yao yenye leseni pia yameshawasilishwa CAF ili kupata leseni za CAF. So kuendana na muda hivyo, jina la Kambole likiwa ni mojawapo. Na katika orodha hiyo Yanga tayari walikuwa na majina 12 kwa wachezaji wa kigeni wafuatao: Djigui Diarra, Juma Shaban, Joyelo Malisa, Yannick Bangala, Gael Bigirimana, Khalid Aucho, Jesu Moloko, Bernard Morrison, Lazarus Kambole, Fiston Mayele, Heritier Makambo, Stefan Aziz Ki. Na majina hayo ni miongoni mwa yaliyoenda CAF na yote yana leseni. Kwa kanuni za ndani zinataka mwisho ni wachezaji 12 ambao tayari Yanga walikuwa nao. Hii inafanya automatical hata CAF hiyo wachezaji wa kigeni kusomeka ni 12 tu. Hata ukimuondoa hapa Kambole katika loko TFF bado atasomeka kule CAF. Hiyo basi kufanya limit kwa maana ya ukomo kuongezeka ya wachezaji wa kigeni kuwa 13, kwa maana jina la ziada la Kisinda ni kinyume na taratibu zilizopo. So kwa mujibu wa kanuni, mchezaji alishapata leseni, unaweza kumuondoa katika listi kwa kumfanyia transfer kwenda timu nyingine tu, sio kumuondoa katika listi kama vile hakuwepo, ili alipo wazee. Na vile vile ukishapata leseni ya CAF na muda ukipita, jina haliwezi kuondolewa, litabaki katika timu ya awali kwa msimu huo mpaka utakapofanya transfer katika dirisha lingine kwenda timu nyingine, na kama mchezaji atakuwa amecheza timu A hataweza kucheza timu B. Huo ndio utaratibu ulivyo. Hivyo basi kwa suala hili la Kisinda, kifupi ni ufinyu wa kutojua taratibu, kanuni na miongozo inavyoongoza soka toka TFF, CAF na FIFA. Ukiona mambo mengine ni mbombela tu. Kwa hiyo Kisinda hawezi kucheza Young Africans kwa wakati huu, kama ambavyo nimetoka kueleza zaidi. Maana yake Lazarus Kambole anapaswa kufanyiwa transfer kwenda timu nyingine na sio kumuondoa katika orodha kama vile hakuwepo. Hili alipo, na kwa sababu ameshapata leseni ya CAF na muda ukipita jina lake haliwezi kuondolewa. Litabaki katika timu ya awali kwa msimu huo mpaka utakapofanya transfer. Yani Young Africans wakifanya transfer mwezi Januari kwenye dirisha dogo, Lazarus Kambole akaondoka, manake timu atakayoenda kucheza Kambole hatoweza kushiriki mashindano ya CAF kwa sababu jina lake tayari lilikuwa limeshasajiliwa katika timu nyingine, sawa eh? Na leseni ameshapata hiyo, kwa maana yake atapata transfer na ataenda sehemu nyingine kwa ajili ya kuweza kukamilisha msimu tu, kama ambavyo tuliwahi kushuhudia kwa Clatous Chota Chama, namna ambavyo kanuni na sheria zilikuwa zikizungumza katika eneo hilo. So hoja zimekuwa tofauti sana. Nimeona pia taarifa ya kiongozi wa zamani wa TFF Angetile Oseah ambaye ameandika maoni yake kuhusiana na ishu hii ya TFF. In such ameandika maoni katika eneo lake pia, na maoni yake anapaswa kuheshimiwa katika kile ambacho amekiandika kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram. So anasema familia ya mpira ikiamua kutumia system ya matching katika transfer TMS basi ni lazima iheshimiwe. Mambo ya barua za zuio yalishamalizwa na TMS. Sijui TFF imetoka wapi na mfumo huo wa barua. Usajili wa Kisinda umekubaliwa na system ndani ya muda. So anasema TFF ndiyo inayohusika kuomba ITC na ikapatikana ndani ya muda. Inakuwaje TFF ndiyo ihusike tena katika kuweka pingamizi wakati imehusika kuleta ITC? Yanga imemuona mchezaji ameumia mazoezini na ripoti imeonyesha jeraha lake ni la muda mrefu. Utalazimishaji iendelee na mchezaji huyo wakati imeshafanya uamuzi wa kumbadilisha? Yanga iko ndani ya kanuni na mchezaji hajawasilisha pingamizi TFF kwamba mwajiri wake kamtema. Hivyo nguvu ya kumzuia inatoka wapi? Kama klabu iko tayari kuendelea kumuuguza, TFF inataka Yanga imtumie mchezaji ambaye ni majeruhi wakati mwajiri wake ameshamuondoa kwenye usajili ndani ya muda. Kuna tatizo kubwa TFF. Kama Barbara alituhumu TFF kuwa imeandaa bingwa wake, si alimaanisha kuwa inapanga matokeo? Kuna tuhuma kubwa katika soka kama kupanga matokeo. Kwa nini swala hilo halijafikishwa mbele ya kamati ya maadili hadi leo? Kuna tatizo kubwa kuliko tulivyoliona. Na mwisho kabisa, TFF inatumia kanuni gani kumzuia? Sawa, ni maoni ya Angetile Oseah ambaye ameandika katika maoni yake kwenye eneo hili. Nataka aelewe kuwa Angetile hakuna kitu kimefanyika nje ya system siku hizi, haiwezekani hilo kabisa. System zote TMS, FIFA Connect zinapokea mchezaji aliyeombewa usajili. Swala la idadi ni matakwa ya nchi husika katika ligi yake. Baada ya kuomba ni swala la TFF kutoa approve kulingana na hitaji lenyewe. Yanga wameomba katika system kuhusu Kisinda kama ilivyo mtu mwingine yeyote anaweza kuomba na halina idadi hata 100 anaweza kuomba. Baada ya kuomba TFF hawawezi kuapprove jina la Kisinda sababu tayari Yanga walishaomba kabla ya kupewa approve katika majina 12 kulingana na kanuni zilivyo na kutoa leseni, hivyo automatical haiwezekani kupata approve ya 13. Yanga baada ya kukosa approve toka TFF katika TMS system ndio wakaandika barua kwenda TFF kuomba ufafanuzi kuhusu swala hilo. TFF wamejibu barua ya Yanga ya kuomba ufafanuzi tu, ndio maana kuna barua imejibiwa. Kuhusu ITC International Transfer Certificate, hili ni swala tofauti kabisa kwa sababu hili halihusiani na usajili. Kuomba ITC unaweza kuomba kama club kupitia TFF kwa wachezaji hata 50, ni kwa mujibu wa mikataba yao ko tu. Mfano TP Mazembe au Mamelodi Sundowns ina foreigners wengi sana wenye ITC ila hawapo katika usajili. Hapa nchini Yanga msimu uliopita ilipata ITC ya mchezaji toka Mozambiki anaitwa Jimmy Ukonde na alicheza mechi za majaribio ila hawakumwombea usajili pia. Sasa Yanga na Yakuba na ITC ila hayupo katika usajili. Ni vitu tofauti kabisa, ITC na usajili, bali ili uweze kupata usajili kwa mchezaji anayetoka nje lazima uwe na ITC ndio aweze kucheza. Hivyo kuomba ITC ni jambo moja na kuomba usajili ni jambo jingine. Katika usajili wowote ule lazima uweke medical examination report ndipo unapata leseni. Ina maana mwanzo Yanga walidanganya. Yanga kutomtumia mchezaji ni uamuzi wa kufuata taratibu tu.
Kama wangeweza kufanya transfer ya mchezaji baada ya kuombwa na timu nyingine siku hiyo hiyo na baadaye kuomba au kuomba usajili wa Kisinda, ina maana wangeweza kuwa na logic kidogo ya kusikilizwa katika kamati ya sheria na hadhi za wachezaji wao. Wameomba wakati tayari wanajua hawawezi kuwa approved. So tufuate utaratibu jamani, tuachane na mbombela katika masuala ya kanuni, sheria pamoja na taratibu ambazo zinazungumzika zaidi.